Amen. Kwa sababu tumeokolewa kwa upendo. Ukishampokea Kristo, ukishamwamini Kristo, haijalishi wakati Mungu alikuokoa ulikuwa katika namna gani. Haijalishi ulikuwa chini ya mti, ulikuwa umeokolewa, una mambo mengi sana ambayo ni mabaya yaliyokusibu. Lakini ukishazaliwa na Mungu, lazima upendo uumbike ndani yako, kwa maana ni agizo. Kwa hiyo lazima ufanye vyovyote vile uwe na upendo. Mwambie jirani yako, upendo ni agizo. Amen. Lakini agizo la pili ambalo Mungu aliliachia kanisa ni kuwahubiria watu, yaani Injili. Mwambie jirani yako, Injili. Haleluya. Hauwezi kuwahubiria watu kama upendo haujaumbika ndani yako. Hauwezi kwenda kumwambia jirani yako, hebu twende kwenye mkesha jamani, kuna kitu, kama hauna upendo ndani yako. Kwa hiyo Injili ni agizo la Yesu Kristo kwa kanisa. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya, haleluya. Hili ni agizo kwa watu wote wanaomwamini Yesu, wanaompenda Yesu, wanaoitambua thamani ya Yesu, kwenda kuwahubiria wengine ili waweze kutoka katika ule utumwa ambao shetani ameweka juu yao, kuwaokoa na ule moto wa jehanamu ulioandaliwa kwa ajili ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama na upendo utahubiri. Kwa hiyo injili ni kwa watu wote. Mwambie jirani yako, ni kwa watu wote. Na zipo baraka ambazo zimefichwa ndani ya utii. Kila anayeenda kufanya kwa kutii lile agizo la Bwana, akaingia shambani, akaenda kwa mataifa, akaihubiri Injili, akawaambia watu habari za Yesu, kuna baraka zinafuatana naye. Hiyo ni automatically. Mwambie jirani yako, hiyo ni automatically. Kwa maana wengine tumeshuhudia. Haleluya. Kuna baraka ambazo zimefichwa ndani ya kutii agizo. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipokea na mimi siwezi kuvipokea mpaka siku ile ambayo nitatii agizo. Ile siku ambayo Mungu alimwambia Nuhu, nenda Ninawi ukahubiri. Nuhu alipokataa, unakumbuka kilichompata, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na alipokubali akaenda akafanya, unakumbuka kilichofanyika. Na mimi na wewe kwenye maisha yetu kuna vitu Mungu anaweza akazungumza, usipolitii lile agizo ambalo amekwambia, unaweza ukajikuta unatumia muda mrefu kufikia mahali. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukatumia muda mrefu sana kuweza kutoka mahali. Mungu anaweza akakwambia nenda akamshuhudie mtu fulani, ukaanza yule kahaba, yule mcha pombe, yule mtu wa ajabu, yule Mungu kweli ndio Mungu ananiambia niende. Ukajikuta katika kila ambacho Mungu alitaka akiachilie. Inawezekana kuna promotion Mungu alitaka iachilie kwenye maisha yako ya kiroho, ukapishana naye. Kwa nini? Kwa sababu haukutii. Unasubiri mchungaji akuwekee mkono. Ngoja nikuulize swali. Ni kipi chenye nguvu kati ya mkono wa mchungaji na sauti ya Mungu? Eh? Haleluya. Sauti ya Mungu ndiyo yenye nguvu, ndiyo yenye uwezo kuliko mkono wa mchungaji. Lakini agizo la tatu ni agizo la ubatizo, na si ubatizo tu, ubatizo wa maji mengi. Hivyo sitavielezea, ninakupa uone maagizo ambayo Mungu ameweka katika kanisa. Ubatizo wa maji mengi. Wale watu wakishaiamini Injili, wakamwamini Kristo, kinachofuata nini? Anasema wabatizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakubali kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo ishara. Maanake mimi na wewe ambao tunaweza tukawa tunasema haina haja ya kubatizwa, nimeshaokoka, imeshaisha. Ndugu yangu, haijalishi una miaka mingapi, unampenda Mungu, lakini kama umelisikia hili agizo na ukalikaidi, sitaki kutaja chochote hapa, ila unajua moyoni mwako nini Mungu ambacho umefanya. Kuna vitu unaweza usivipokee kwa Mungu kwa sababu ya kutokutii agizo. Ni heri yule ambaye hajasikia kabisa kuliko yule ambaye amefundishwa na amesikia na akakaidi. Leo injili ya leo, Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni heri yule ambaye hajawahi kusikia kuliko wewe ambaye umewahi kusikia. Ubatizo ni agizo la Yesu kwamba ukishaokoka ubatizo. Yaani haijalishi unaogopa maji, yeye unatakiwa ubatizo. Mwambie jirani yako lazima ubatizo. Kama unampenda Yesu na unamwamini, lazima ubatizo. Lakini hatuwezi kukulazimisha. Kitu cha kwanza huwa tunakuingiza darasani. Amina. Kwa maana mambo ya Mungu yanatendeka kwa upendo. Amen. Lakini kwa upendo, ila kuna sheria ndani. Ndio maana anasema wabatizwe. Ukishaingizwa darasani ukafundishwa, unatakiwa ubatizwe. Kwa hiyo agizo la ubatizo ni agizo la Kristo kwa ajili ya kanisa, na kanisa lazima lifanye ubatizo kwa sababu ni agizo ambalo Bwana ameliachia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukagundua kuna watu wameingia katika maji kwenda kubatizwa. Tunashuhudia watu wengi wakishuhudia mambo makubwa sana. Ni kweli? Watu wengi wameshuhudia, wengine wamepokea uponyaji, wengine wanakuambia nimepokea Roho Mtakatifu, wengine wanakuambia nimepokea kitu fulani, wengine wanakuambia macho yangu yalifunguka siku ile niliyobatizwa. Kwa nini siku zote ulikuwa unahudhuria kwenye ibada haijawahi kutokea? Haleluya. Kwa nini umewahi kuwekewa mkono na mtumishi mara nyingi na haijawahi kutokea? Ni kwa sababu kuna vitu vimefichwa ndani ya agizo, vimefichwa katika utii wa agizo, vimefichwa katika kuamini lile ambalo Bwana amezungumza. Unapoamini, unapotii, ndipo zile baraka zilizofichwa ndani ya lile agizo zinaachiliwa. Mnanisikia watoto wa Mungu? Ukiona mwenzako kama analala, unamgusa tu kwa upendo, usimwache mpaka akaanza kuota. Haleluya. Asianze kuota kanisani. Amina. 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 Baraka nyingine zimefichwa ndani ya kutii agizo. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna vingine tutavila, tutashiriki kwa sababu tumetii. Na Biblia inasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuna magonjwa ambayo yameondoka ndani ya watu ambao ulimwengu unayaita sugu kupitia ubatizo. Mtu amebatizwa, amefundishwa, ameelewa nguvu iliyoko ndani ya kile kitu na akapokea muujiza wake. Kwa nini asipate siku ile? Kwa nini asipate siku zote anaenda kanisani? Kwa nini apate hiyo miujiza baada ya kushiriki tendo hili la imani? Maanake kuna vitu vitafuatana na wewe katika kutii tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utii. Kumbuka nimezungumza na wewe tangu mwanzo ya kwamba wale ambao watakuwa watii watafichwa ndani ya safina, watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo mengi, usisahau. Lakini kitu cha nne ni meza ya Bwana au usharika mtakatifu au karamu ya mwanakondoo, karamu ya Bwana, chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hili nalo ni agizo la Yesu. Hatufanyi eti kwa sababu tumejisikia kufanya. Amina kanisa. Hatufanyi kwa sababu tunatamani tufanye. Tunafanya kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo. Ndio maana cha kwanza kabla tujakupa, tunakufundisha uelewe kwa nini unashiriki meza ya Bwana. Watu wengi wamepokea shuhuda nyingi. Hata mimi mwenyewe nina shuhuda nyingi sana kupitia meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda, ni wa aibu lakini utakujenga. Nimejitoa mhanga. Sema amina. Unajua ushuhuda ni kujitoa mhanga. Haleluya. Kuna kipindi kwa wanawake mtanielewa zaidi, sawa eh? Kuna kipindi nilikuwa naingia kwenye siku zangu mpaka naenda hadi siku 8. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda mpaka siku 8. Ila ni kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki. Amina. Mimi nilikuwa sitaki wala nilikuwa sipendi. Alafu siku moja ilikuwa ni siku ya ibada ya usharika. Sio hapa, ni zamani kidogo. Amen. Ni zamani kidogo. Alafu nikajiambia hivi, ile damu ya Yesu nataka ifupishe hizi siku. Alafu zile siku ambazo mimi nitataka nitazitaja mimi, ndio zitakuwa siku zangu, ndizo kipindi ambacho nitakuwa naenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilijiwekea siku, alafu nikaishiriki meza ya Bwana. Nilipoishiriki meza ya Bwana, tokea hapo exactly ndani ya zile siku ambazo nilijitamkia, mambo yanakuwa yameenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho unahitaji ujiandae. Ni kitu ambacho kina nguvu nyuma yake. Ni kitu ambacho kimebeba mambo mazito na makubwa kwenye maisha yetu. Mimi ninazo shuhuda nyingi nyingi sana kupitia usharika mtakatifu, nyingi, lakini moja hiyo nimejitoa muhanga. Amina. Nimejitoa muhanga ikujenge. Inawezekana na wewe uko hapa, ila kwa sababu hujajitoa muhanga unateswa kwenye hiyo shida. Shiriki leo meza ya Bwana afu jitamkie siku na utakuja kushuhudia hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana ni sehemu ambayo inatupatanisha na Mungu. Hivi ukipatanishwa na Mungu ni nini ambacho sasa kinaweza kikashindikana kwako? Hakuna. Ni kwa sababu watu wengi tumeishiriki meza ya Bwana kwa mazoea. Mwambie jirani yako mazoea. Kwamba kuna sehemu watu wanashiriki kila Jumapili. Kwa hiyo imeshakuwa kama chai. Mwambie jirani yako chai. Imeshakuwa kama chai, imeshakuwa kama juice. Kwa hiyo mtu anakunywa tu kawaida kama anavyojisikia kwamba anashiriki. Lakini hili ni tendo takatifu na ni kitu cha kimbingu. Hivi tunapoiandaa meza ya Bwana, nataka nikwambie, mbingu macho yao yako hapa. Malaika wapo wa kutosha, wanaithamini sana damu ya Yesu. Haleluya. Hebu jiulize, kuna siri gani ukitaja damu ya Yesu? Ukitaja jina la Yesu, mapepo yanalipuka na yanakimbia. Ujiulize kwamba kuna siri gani? Uelewe kwamba kuna nguvu gani mahali hapa. Nataka uelewe siku ya leo, Za ng'ombe eti wanashiriki usharika. Ni usharika gani huo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua katika usharika vipo vitu viwili ambavyo Bwana alivitaja ambavyo ndivyo vinavyofanya kuweza kushiriki. Cha kwanza ni tunda, zao la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme juisi. Bwana Yesu asifiwe. Divai. Yesu akushiriki na wanafunzi wake ile waini ambao watu wanasema leo ninakanusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakataa, sio kweli. Ndio maana Yesu maneno aliyozungumza alisema, sitakunywa tena mzao la mzabibu tena pamoja na ninyi mpaka siku ile ambayo ufalme wa Mungu utakuwa umekuja. Kwa ni zao la mzabibu. Lakini pia mkate ni mkate ambao Bwana aliweka kwa ajili ya sisi kuweza kufanyika ishara ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo limechakachuliwa sana na shetani ni eneo la divai. Limechakachuliwa sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaniambia, mtumishi, nimesha shiriki sana, lakini kuna siku Yesu amewahi kuingia mahali akamkuta bwana mmoja yuko katika eneo ambalo wagonjwa, vipofu walikuwa wamewekwa katika ile eneo, na Biblia inasema kulikuwa lazima malaika ashuke na kuyatibua macho, alafu ndipo mmoja aingie aweze kupokea uponyaji. Yule mtu alikaa pale miaka 38, alikuwa na umri wa miaka 38. Na ile siku ambayo Yesu alimwendea kwenda kumuingiza katika majira yake mapya ya ushindi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Neno alilosema, Bwana, sina mtu wa kunitia kwenye birika. Wakati mimi malaika anapotibua maji, kabla sijafika tayari mwingine ameshaniwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa ni wewe hapo unaniambia nimesha shiriki sana na sijaona matokeo yoyote. Yaani sasa hivi nakwambia hivi, utakapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, kuna mambo makubwa ya kimbingu yatafanyika. Unaniambia hivi, mwana, mwaka jana nilishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu manake nini? Manake wanadamu tuna kawaida ya kuzoea vitu, na haya mazoea ndio yanayofanyaga kanisa la Mungu lisiweze kuwa na hatua katika maisha yao ya kiroho. Hakuna kitu kibaya kama mazoea. Mwambie jirani yako mazoea. Kwa sababu wengi tumeshiriki kwa mazoea, tumeshiriki pasipo kujua kila ambacho tunakifanya, hatuelewi. Inawezekana hatujapata elimu ya kutosha ili kuweza kupokea matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Yule bwana alipomwambia Yesu, alianza kuleta mazoea kwamba tuna kawaida hii na hii. Haleluya. Tuna kawaida hii na hii. Lakini Yesu alimwambia neno moja, jitwike godoro lako uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotii ndipo alipopokea muujiza wake. Manake tutoke katika mazoea. Haleluya. Tunapoingia kwenye mambo ya kimungu, tutoke katika mazoea, ili zile baraka ambazo zimefichwa ndani ya vitu vya kimungu ziweze kufanya kazi kwenye maisha yetu. Kama mtu anaweza akaenda kwa mganga akamwambia hivi, hakikisha, sitaje jina la gani, sitaje jina la mtu, hakikisha mtu fulani atakapokanyaga eneo fulani, chota ule mchanga alafu niletee. Kama mtu anaweza akawa na juhudi ya kuvizia nyayo ya mtu ili aweze Yesu asifiwe. Kwa sababu meza ya Bwana ni kati ya njia ya sisi kutuingiza kwenye ushirika, kwenye agano na sisi kumuona yeye. Ni sehemu ya sisi kutuingiza mahala ambapo hatukuwahi kuwaza kama tunaweza kupaingia, lakini kupitia damu yake na kupitia mwili wake. Mwambie jirani yako damu. Sema damu. Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalilia, inazungumza. Nataka ukumbuke yale maagano ambayo inawezekana umeingizwa au umeingia wewe mwenyewe na hujawahi kuyafanyia kazi. Unapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, uende ukiwa umejiachia kwa Bwana, ukitaka kutoka mahala ambapo ulikuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu uvimbe umeyeyuka kupitia damu ya Yesu. Kuna watu ukimwi umeondoka kupitia damu ya Yesu. Kwa sababu hichi ni chakula cha mbinguni. Yesu anasema baba zenu waliila mana iliyoshuka kutoka mbinguni kipindi kile, waliila pale jangwani na wakafa, lakini si chakula cha muumini ambaye ni mimi mwenyewe. Mimi yeyote atakaye nila mimi anao uzima wa milele. Ndani ya mwili wa damu ya Yesu Kristo na damu ya Yesu kuna kitu kinaitwa uzima wa milele. Unaendelea kujikonekti katika ule uzima wa kiungu. Na katika mwili wa Yesu, maanake mwili wa Yesu uliharibiwa ili sisi miili yetu itengenezwe na rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu kwa kupigwa kwake, Biblia inasema sisi tumepona. Kwa hiyo mwili wa Yesu kuharibiwa ni ili sisi tuweze kupokea uponyaji, ni ili sisi tuweze kushiriki vya mbinguni. Unajua mbingu hazikutambui wewe, ila zinaitambua damu ya Yesu. Naongea na kanisa. Haleluya. DNA ya Mungu sio sura, ni damu ya Yesu. Unaposema mimi nimeitwa mwana wa Mungu, DNA yako ni damu ya Yesu. Naongea na kanisa. Wangapi wanampenda Bwana? Wangapi wamezaliwa na Kristo? DNA yako ni damu ya Yesu. Mungu akiangalia katika ulimwengu wa roho, wale wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake. Na kama aliwafanya kuwa watoto wake, wamezaliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo mbingu zinaitambua damu ya Yesu. Unapompokea Kristo, umeipokea damu ya Yesu. Unapoangaliwa katika mbingu, inaangaliwa damu ya Yesu juu yako. Ndio maana hata mapepo kwa wale ambao wameitumikia mzimu, wakirudi huku kwa Bwana, wana mengi ya kutushuhudia. Anakwambia nikikutana na mtu ambaye ameokoka kweli kweli, kitu unachokiona cha kwanza ni msalaba, na ule msalaba unakuwa na damu ya Yesu. Kuna watu wanashuhudia. Haleluya. Mtu mmoja akashuhudia akasema, kuna siku moja ajali ilitokea barabarani, alafu akawepo mtu wa Mungu mmoja aliyepokea Kristo, na ile damu iliyomwagwa, yale mapepo yakawa yanahangaika kwa sababu hayatamani ile damu ya yule mpendwa ichangamane na damu za wale watu, wakisema kwamba damu ya huyu mpendwa ikichangamana na damu za hawa watu, hii damu ya hawa watu hatutaichukua, maana ina moto.
Katika ulimwengu wa roho damu ina nguvu. Wanasema tulifanya haraka haraka kuitoa ile damu ya wale wapendwa wengine, ya wale wengine ambao walikuwa hawamjui Mungu, damu yao imepoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini damu ya watoto ambao wamempokea Kristo kama njia kweli kwao na uzima, damu yao si ya kawaida. Ndio maana unahitaji kuwa na imani kubwa katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, ukishiriki na ukiwa mshirika mwaminifu katika kutenda tendo hili la imani kwa imani, magonjwa yanaweza akapigwa marufuku kwenye maisha yako, kwa maana damu yako ina moto, haiwezi kuingizwa vitu vichafu vikaweza kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, damu ya Yesu. Mwambie tena, damu ya Yesu.